Naitwa Roda Brighton Mwenisongole. Kama mahakama imekubali kumtoa yule baba na kwenda kumficha kijijini, mimi naomba rai moja tu ya kwamba wamama tumevuliwa nguo katika public hii tuliyopo hapa. Tumeaibika ni sisi wamama, hakuna mwingine aliyeaibika zaidi ya sisi wamama. Mimi rai yangu mheshimiwa mwenyekiti, nilikuwa natoa hivi. Kama huyu mama nyumbani alikotoka ana hazina zingine za kwenda kutegemea, huo mji yeye ni mwathirika na bwanake. Huo mji amwachie mtoto aliyeasiliwa. Hatujui ataishi miaka 5, hatujui ataishi miaka 10 au miaka 20. Mtoto hana uwezo wa kujitegemea. Huo mji wamwachie mtoto. Yeye na bwanake wabebane waende wakaishi kijijini, tusije tukatenda dhambi wa mama. Ule uchafu uliingia katika mili yetu. Unaona? Huyo mwanamke aliyomo mle ndani hata kama hayupo hapa, mimi nasema afunge safari, akamwone mume wake, watafute maisha ya kijijini. Maana mji kuishi umeshawashinda. Hawezi wakawa wanatufanya hivi. Tunaokota watoto waliokufa kwenye majalala, kwenye madampo. Mtoto siku mbili wameshamnyonga amekufa, hatuwezi kujua kwamba ni nani. Huo mji huo tunaomba toe hati miliki hapa sasa hivi. Tumkabidhi nani? Mtoto ambaye ameathiriwa na yeye. Nachoomba ni hati miliki, ndio nitatoka hapa. Hati miliki ya huo mji aitoe alete hapa. Tumkabidhi mtoto. Tukishamkabidhi mtoto ndio tutajua kwamba mtoto leo amekula, tunampelekea tuunga, tunampelekea mchicha, ataendelea kuishi. Kama kuna wababa wenye tabia kama hizo wajifunze kuanzia sasa kwamba waongeaji tupo na watazamaji kwa macho tupo. Tumeumia sana mheshimiwa mwenyekiti. Tunakuangalia hapa, tunakupigia magoti, tunatamani kwamba tufanyeje kale kamlango. Akabidhi ule mlango, tubadilishe rangi na sisi, yule mtoto aendelee kuishi. Tumeumia sana. Jamani, mimi nimeumia hapa mnaponiona, natamani na kulia. Mtoto yule aweza kupokea uchafu wa mtu miaka 50 hapa akapokea mtoto mdogo wa miaka 7. Uchafu ule unauma sana.
George Mgwafu. Hiki kitendo kimeleta huzuni wana Migombani, mtaa Migombani pamoja na Tanzania nzima. Kwanza niwape pole wana Migombani. Hichi kitendo hatujapenda wote. Ama tulipokusanyika hapa ni kitendo cha aibu kwa mtu mkubwa kufanya tukio kama hilo. Na tujiwekee kama sisi au watoto ni wote wa kwetu sisi. Kiujumla wote tumeumia. Huyu mtu hilo kosa alilofanya itakiwa anyongwe tena asitoke, iwe fundisho kwa watu wengine. Na alipotoka maana tayari ameshatukosea. Na vile mahakama ikianza kutoa hivyo watu, manake itatengeneza sasa tuwe tunafanya mauaji bila kuwafikisha mahakamani. Mimi nimeshamaliza.
Kwa jina naitwa Rebecca Chamba, ninakaa kwenye mtaa huu wa Migombani. Kinachoniuma, yule mhalifu watu wote walikuwa hawajui, mwenyewe alikuwa anajua ni mama yule ambaye amekaa pale, akaniita kwenda kuhakikisha yule mtoto na mhalifu tukiwa naye, nikiwa na muoji, akakubali. Kwanza alikuwa anakataa. Nilivyomwambia kwamba huyu mtoto naweza nikampeleka hospitalini wakampime, utakuja kuniambia nini? Akasema kamwangalie. Nimeenda kumwangalia kama mama mzazi, nimeenda kuhakikisha, nikakuta mtoto kweli amefanyiwa kile kitendo. Narudi namwambia, nasema nimekuta ni kweli, kwa hiyo nataka uniambie nini? Kasema hili jambo ninaomba liishie tu humu ndani. Nikasema mimi hili jambo siwezi hata kidogo, kwa sababu wewe hapo ulipo ni mtu mzima, tena unajitambua kwamba unaumwa, alafu tena unaenda kumchukua mtoto mdogo miaka 7. Kweli mtoto mdogo namna hii? Lakini cha ajabu kinachotusikitisha wamama, tukategemea kwamba tutapokea nini? Taarifa nzuri. Tunakuja kupokea taarifa za ubovu kwamba yule mtu ametoka na mtoto akiwa anaumwa na vyake na udogo wake, ataishije? Atakuwa ni maisha gani hayo? Ili jamani, tunaomba haki itendeke kwa mtoto.
Mimi nilipigiwa simu kwamba bana, huku kuna tatizo, balozi uko wapi? Nikamwambia mimi niko mjini. Nikamwambia kuna nini? Wanasema bana, huku kuna mtu amebaka mtoto. Nani? Baba Jaki. Baba Jaki? Ah, we, Baba Jaki yupi? Anambia yule yule Baba Jaki muuza miwa mwenye nyumba ya rangi. Nikamwambia hapana, hawezi yule. Nikamwambia njoo sasa. Kweli nikaja. Kuja nikakuta kweli hapa pana watu wengi wa kutosha. Wengine wanasema balozi umekuja, basi tunaomba huyo mtu ututolee. Tumgawegawe vipande vipande bana, ametuzalilisha sana hapa kwenye shina letu. Nikasema sawa, ngoja tuingie ndani tusikilize kama ni yeye. Kuingia ndani kweli ni yeye.
Kuuliza, wanasema kweli huyu amebaka mtoto. Mimi nikawaomba akina mama kama watatu kwamba waende wamwangalie mtoto. Kweli wakina mama wakamchukua yule mtoto wakaenda akamwangalia chumbani. Jibu lilokuja wakadai huyu mtoto amebakwa. Hapo hapo mimi nikanyanyua simu kumtafuta mwenyekiti. Mwenyekiti nikampata, mwenyekiti njoo haraka sana maana huku kuna tatizo moja mbili tatu. Mwenyekiti naye hakusita, akaja haraka kuhoji pale, na akapata mahoji yake, akaeleza, kaonekana kweli amekubali kama kweli mimi nimembaka mtoto. Naye mwenyekiti akavuta uzi polisi, polisi ikaja ikamchukua mpaka polisi. Kwa kweli hili swala wananchi limetuweka katika hali ngumu mpaka sasa hivi watu wengine hatulali hata kulala. Yaani tunasema hili swala hivi, ina maana kwamba hili swala ndio lile lile ambalo tunaokota watoto mwenye mifereji, labda ni huyu ndiye anayefanya mambo haya. Kwa kweli hili swala linatusikitisha sana. Ndugu wananchi, tumuombe mwenyekiti aweze kututimizia haya masuala. Hii yangu nafikiri ni hayo, sina la kuongea zaidi. Asanteni sana.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uendelee kupata habari